Wadau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la URAIA na Maadili darasa la sita, mada ya kujenga uhusiano mwema na wenzako. Utangulizi. Ulipokuwa darasa la tano ulijifunza kushiriki shughuli za maendeleo ya familia na kuweka uhusiano mzuri katika jamii. Pia ulijifunza kukuza uhusiano bora na jirani zako. Katika sura hii utajifunza vitendo vinavyoashiria maelewano na wenzako, vitendo vya kudumisha urafiki mwema na wenzako na njia za kutatua migogoro miongoni mwa wanafunzi wenzako. Umahiri huu utakuwezesha kuvitambua vitendo vinavyojenga uhusiano mwema na wenzako na namna ya kuvitekeleza. Vile vile utakusaidia kuepuka vitendo vinavyoharibu uhusiano mwema na wenzako na kutumia mbinu mbalimbali kudumisha uhusiano uliopo bora. Tuanze na kipengele cha kwanza, ni vitendo vinavyoashiria maelewano na wenzako. Maelewano ni hali ya kukubaliana na miongoni mwa watu juu ya jambo fulani ili kuwa na msimamo mmoja. Tunaambiwa maelewano ni hali ya kukubaliana na watu ni hali ya kukubaliana na watu juu ya jambo fulani ili kuwa na msimamo mmoja. Kwa hiyo katika maelewano lazima muwe na msimamo mmoja. Kuna vitendo mbalimbali vinavyoashiria maelewano miongoni mwa watu. Kwa hiyo kuna vitendo ambavyo vikitendeka tunajua kwamba hivi vitendo kuna maelewano miongoni mwa watu. Baadhi ya vitendo hivyo vinavyoashiria maelewano na watu ni kama vile kula pamoja, kusoma na kucheza pamoja kwa amani na kwa upendo, na kusaidiana katika shughuli mbalimbali kama vile misiba na sherehe. Ni vyema kwa kila mtu kutambua vitendo vinavyoashiria maelewano baina ya watu katika jamii. Angalia picha zifuatazo. Tunaona hapa picha watu wanaweza kucheza pamoja. Tunaona picha nyingine watu wanaweza kula pamoja. Picha nyingine watu wanaweza kusoma pamoja. Kwa hivyo ni vitendo vinavyodumisha maelewano. Baada ya kuangalia hizo picha, kuna zoezi hapo. Tuone ushauri wenye kujenga maelewano mema na rafiki yako. Tuangalie kipengele kinachofuata, ushauri wenye kujenga maelewano mema na rafiki yako. Ushauri ni mawazo anayopewa mtu na wenzake ili aweze kutatua jambo fulani. Ushauri katika maisha unatokana na mambo ambayo watu huyatenda ili kujenga uhusiano mwema. Mambo hayo ni kama vile kushirikiana, kuoneshana upendo, kusaidiana katika shida na raha, kuvumiliana, kuaminika na kutunza siri. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika ushauri kuna mambo mengi kama kuaminiana, kuvumiliana, kutunza siri, kuoneshana upendo. Haya ni mambo ambayo yanajenga maelewano na rafiki yako. Kwa hiyo tumepewa hapa, soma kisa hiki kisha tuweze kujibu maswali yanayofuata. Tumaini na Edna ni marafiki wanaosoma shule ya msingi Maendeleo. Tumaini anatokea kwenye familia yenye uwezo wa juu kifedha, lakini Edna anatokea kwenye familia yenye uwezo duni kifedha. Pamoja na Tumaini kutokea kwenye familia yenye uwezo, hakujikweza kwa rafiki yake Edna, bali alishirikiana naye kwenye masomo darasani, pia katika michezo na shughuli mbalimbali za nje ya darasa. Siku moja Tumaini alimwalika Edna nyumbani kwao, akawaeleza wazazi wao kuwa Jumamosi ijayo rafiki yake aitwaye Edna atawatembelea. Hivyo aliomba wazazi wake kuandaa chakula kizuri kwa ajili yake. Wazazi wake walikubali, kwani walimpenda sana binti yao. Siku ilipowadia, Edna alimtembelea rafiki yake kama alivyokubaliana. Wazazi wa Tumaini walifurahi kumfahamu rafiki wa mtoto wao na kumkaribisha kwa furaha kubwa. Edna alibeba viazi vitamu kama zawadi kwa rafiki yake Tumaini, ambaye alifurahia zawadi hiyo. Tumaini alimtambulisha Edna kwa wazazi wake na kuwaelekeza kuwa Edna hushika nafasi ya kwanza katika mitihani. Tumaini alieleza kuwa Edna alimsaidia katika somo la sayansi na hisabati na kumfanya ashike nafasi ya tano kati ya wanafunzi 60 waliopo darasani kwao. Vile vile Edna alieleza ndiye aliyemsaidia shuleni baada ya kudondoka katika ngazi za kuingia darasani na kumsindikiza zahanati kutibiwa. Tumaini alisema anampenda sana Edna. Wazazi wa Edna walifurahi Kwa namna Edna alivyokuwa na rafiki mwema kwa binti yao Tumaini. Edna naye alieleza wazazi wa Tumaini kuwa rafiki yake huwa ni mkweli, mvumilivu na ana huruma na upendo wakati wote. Wakati mwingine humpa kalamu na daftari na huwa anacheza wote na kushirikiana katika shughuli mbalimbali hapo shuleni. Baba yake Tumaini alivutiwa na jinsi Edna alivyokuwa na moyo wa kutenda wema kwa mtu, alikutenda wema na wenye utu. Akamuuliza kuhusu shughuli za wazazi wake. Edna akasema, baba yangu anafanya biashara ndogo ndogo na shughuli za kilimo, wakati mama yangu anajihusisha na uuzaji wa vyakula kama mama lishe. Baada ya maelekezo hayo, baba ya Tumaini alimwambia Edna amjulishe baba yake kuwa angependa wajuane. Mama yake Tumaini naye akasema, wewe mtoto ni mwema na mwenye moyo wa pekee na hofu ya Mungu, unafaa kuigwa na wema wako, na karibu tena nyumbani kwetu. Jioni ilipofika, babake Edna alifika nyumbani kwa akina Tumaini na kumkuta baba yake Tumaini na akamkaribisha vizuri. Walizungumza mambo mengi ya maisha, jinsi watoto wao walivyopendana na kushirikiana vyema. Baba Tumaini alimweleza jinsi alivyofurahishwa na wema wa Edna kwa binti yake. Pia alimweleza babake Edna kuwa amemwita ili amuongezee mtaji wa biashara na kumshauri afungue duka la bidhaa za nyumbani. Babake Edna alifurahi na kumshukuru kwa msaada aliopewa. Baada ya miezi 6 kupitia baba Edna alikuwa na duka kubwa la bidhaa nyumbani, duka la bidhaa kubwa nyumbani ambayo aliuza vitu vinywaji kwa bei ya jumla. Maisha ya familia yake yalibadilika na aliweza kujikumua kiuchumi na kuwasaidia watu wengine. Maendeleo mazuri ya Edna yalimfurahisha sana baba Tumaini na familia yake. Edna naye alikuwa walifurahi sana na walidumu kama marafiki wa kuaminika na kuwa kama ndugu. Udugu ni kufaana katika shida na raha. Walifurahi kuwa marafiki wao, walifurahi kuwa urafiki wao ulimletea manufaa kwa familia zote mbili na katika jamii. Kwa hiyo tumeona hapo jinsi gani urafiki ambavyo umeweza kuletea manufaa katika jamii. Kwa hiyo tuangalie kipengele kinachofuata. Baada ya kusoma hii habari, kuna zoezi ambalo linatokana na hii habari ambayo utaifanya kutokana na hii habari. Tuangalie kipengele kinachofuata, vitendo vya kudumisha urafiki mwema katika jamii. Urafiki ni uhusiano unaofaa kati ya mtu mmoja na mwingine. Tunaambiwa urafiki ni tabia mwema, ni uhusiano mwema unaofaa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Zipo njia nyingi za kujenga urafiki na kudumisha urafiki. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kujenga na kudumisha urafiki. Njia hizo ni pamoja na kushiriki mashindano mbalimbali ya kucheza pamoja, unaposhirikiana mwenzako katika mashindano mbalimbali ya kucheza pamoja, kutoa huduma muhimu katika jamii, mfano maji, chakula na matibabu. Njia nyingine ni kama vile kusoma kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kushiriki katika matukio ya kijamii kama vile harusi, hatimaye na misibani. Soma habari hii kisha jibu maswali yanayofuata. Nyangasada ni kijiji chenye ardhi nzuri zenye rutuba na kupata mvua ya kutosha kila msimu wa kilimo. Kijiji hichi kina watu wachache wanaoishi kwa upendo na kushirikiana katika jamii. Shughuli mbalimbali za kila siku katika kijiji hicho kuna mzee mmoja maarufu aitwaye Ngulo. Mzee Ngulo ni mkulima mkubwa wa mazao ya mahindi, mpunga, maharage na alizeti. Pia anafuga ng'ombe, mbuzi na kuku. Kipindi cha kuvuna mazao, mzee Ngulo huwaalika wanakijiji kuweza kumsaidia kuvuna mazao yao. Baada ya kumaliza kazi ya kuvuna, wanakijiji hufurahi pamoja na familia ya mzee Ngulo kwa kula chakula na kunywa vinywaji alivyoandalia. Pia mzee Ngulo humshukuru kila mwanakijiji aliyeshiriki katika kazi ya kuvuna kwa kumwagia debe mbili za mahindi, na mpunga, lita 5 za maziwa na mafuta ya alizeti. Wanakijiji wanapenda sana familia ya mzee Ngulo kutokana na upendo wanaoonyesha. Kuna zoezi ambalo linatokana na hilo familia ya mzee Ngulo. Tuangalie kipengele kinachofuata, ushiriki katika matukio ya kijamii.
Kila siku familia na jamii zetu zinapitia katika matukio yenye kugusa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku yanatokea yale matukio ambayo yanagusa maisha ya watu wengi. Matukio kama vile sherehe, misiba, michezo na majanga hugusa maisha ya watu wengi. Tunapaswa kuheshimu na kujitolea katika wakati wa shida na wakati wa furaha. Kwa hiyo tunapaswa kujitolea na kujiheshimu wakati wa furaha na wakati wa shida. Kwa hiyo tunapaswa kushirikiana katika nyakati zote mbili. Jamii inapokuwa na furaha, watu huwa na furaha. Vile vile jamii inapokuwa na janga moja, vile vile janga la mtu mmoja huwa ni huzuni ya watu wengi. Soma kisa kifuatacho kisha jibu maswali yafuatayo. Katika kijiji cha Msisimo watu wengi hujihusisha na kilimo hasa cha zao la mpunga. Kijiji hicho kipo katika bonde la mto mkubwa uitwao Sisimo, ambapo ndipo shughuli za kilimo hufanyika. Zaidi ya kulima mpunga, wanakijiji hufuga mifugo kama vile kuku, mbuzi na ng'ombe na bata. Wakulima hutegemea kilimo cha mboga mboga ambacho hufanya wakati wa kiangazi baada ya kuvuna mpunga. Maisha ya kiangazi baada ya kuvuna mpunga, maisha ya wanakijiji hutegemea sana uwepo wa Sisimo. Wakati wa kiangazi maji hupungua na wanakijiji huchimba mifereji ambayo hutumika kwa kumwagilia bustani za mboga mboga. Kutokana na umuhimu wa mto huo, wanakijiji husema mto Sisimo ni uhai wao. Mwaka huu mvua zilinyesha kwa kiwango kikubwa sana. Wananchi hawakuwa na tahadhari ili kujiandaa na hali ya mvua. Hivyo mvua zilisababisha kuongezeka kwa maji katika mto Sisimo na kusababisha mafuriko. Maji kutokana katika mto yalirudi katika mashamba ya mpunga na kuharibu mashamba ya wanakijiji. Wanakijiji walikuwa na nyumba karibu za na mto waliathirika, kwani nyumba zao na vyakula vilisombwa na maji. Shule ya msingi Msisimo iliharibika, baadhi ya madarasa yalibomoka na wanafunzi hawakuweza kwenda shuleni. Hali hii ilikuwa ya tabu na watu walihitaji msaada wa makazi, malazi na chakula. Mwenyekiti wa kijiji Mzee Maarifa aliwasiliana na viongozi wa vijiji vya ujirani wa kata ya wilaya kwa ajili ya kuomba msaada. Wanakijiji wa kijiji jirani na kijiji cha Msisimo walifika kujitolea kuwasaidia wenzao. Pia walileta vyakula, nguo, dawa na maji safi ya kunywa. Uongozi wa wilaya ulifika na wataalamu wa afya walitoa huduma za kimatibabu kwa kuwapatia maradhi na madhara ya kiafya. Pia uongozi wa wilaya ulisaidia kukarabati madarasa yaliyobomoka. Baada ya muda wanakijiji wa Msisimo walirudi maisha yao ya kawaida. Shule ya msingi Msisimo ilifunguliwa na wanafunzi waliendelea na masomo. Mwenyekiti aliitisha mkutano na kuwashukuru majirani zao kwa msaada waliowapatia. Pia aliandika barua ya shukrani kwa uongozi wa wilaya kwa msaada waliotoa. Baada ya hapo, kuna zoezi ambalo litakuwa linatokana na hii habari utalifanya kuhusiana na ulichojifunza kwenye hii habari. Tuangalie kitu kingine, kutatua migogoro mbalimbali miongoni mwa wanajamii. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza kutatua migogoro mbalimbali katika jamii. Migogoro ni hali ya kutofikiana inayosababisha ugomvi baina ya pande mbili. Tunasema migogoro ni hali ya kutokuwa na maelewano baina ya pande mbili. Katika jamii, migogoro hutokana na mtu au kikundi cha watu kutotendeka haki kwa wengine katika masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiimani. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo yanapelekea migogoro katika jamii. Migogoro huleta migomvi na mafarakano katika jamii. Hivyo hatuna budi kutatua migogoro mapema ili kuzuia migogoro hiyo. Hivyo hatuna budi kutatua migogoro mapema ili kuzuia migogoro hiyo kukua na kusababisha vurugu na maafa. Kwa hiyo inatulazimu tuweze kutatua migogoro mapema ili hiyo migogoro isiweze kuleta maafa katika jamii. Soma mazungumzo haya kisha jibu maswali yanayofuata. Kitongoji cha Bondeni kipo karibu na msitu wa asili, pia kimepakana na msitu wa Kapandwa. Siku moja mwenyekiti wa kitongoji aliitisha mkutano ili kuzungumzia namna ya kutatua migogoro ya matumizi ya msitu huo iliyokuwa inatokea mara kwa mara. Migogoro hiyo ilisababisha uharibifu katika msitu huo Mtaalamu kutoka idara ya maliasili alikuwa miongoni mwa mgeni walioalikwa. Wananchi walihudhuria kwa wingi katika mkutano huo na mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Mwenyekiti: ndugu wananchi, tumekutana hapa kwa lengo la kutatua mgogoro uliopo kati ya kitongoji chetu na idara ya msitu na maliasili kutokana na vitendo vya ukataji miti, upasuaji mbao na ulinaji asali katika msitu uliopo karibu na kitongoji chetu. Baadhi ya vijana wetu wamekamatwa na askari wa maliasili na kufikishwa mahakamani. Kuna wengine wamejeruhiwa kwa risasi kutokana na wao kupambana na askari wakati walipokuwa wakifanya uhalifu katika msitu huo. Mbele yenu tuna mgeni kutoka idara ya maliasili ambaye atatueleza hali halisi ilivyokuwa. Ndugu mgeni wetu, karibu sana. Ofisa maliasili: Mwenyekiti, ninashukuru sana. Wananchi oye, wananchi oye! Ofisa maliasili: ndugu wananchi, nimesimama mbele yenu ili kuwaeleza kuhusu misitu inayowazunguka. Ni mali yenu wananchi. Sisi tumepewa tu dhamana ya kusimamia kwa faida ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Ndugu wananchi, kuna uharibifu mkubwa wa misitu unaosababisha na ukataji wa miti wa magogo, ulinaji asali na upasuaji mbao, ukataji wa miti michanga pamoja na uwindaji wa haramu wa wanyama kama vile swala na nyati. Wahalifu hawa wanatokana miongoni mwenu. Baadhi yao wamekamatwa na wengine kudhurika kutokana na kutotii sheria. Hivyo naomba leo tutafute ufumbuzi wa jambo hili, kwa kuwa misitu ni uhai na muhimu sana kwa maendeleo yetu na taifa kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyekiti naye akasimama. Ndugu mwananchi, nawakaribisha sasa mtoe mawazo yenu ili kutatua mgogoro uliopo mbele yenu. Mwananchi wa kwanza akasimama. Ni kweli mtaalamu, ila kuna uharibifu unaosababishwa na umaskini. Uharibifu unaweza kusababishwa na umaskini wa wananchi. Hivyo tunaomba mnapovuna miti mtugawie ploti za kulima kabla ya kuotesha miti mipya. Pia mtupatie ajira ya kupakia magogo, kuotesha miti na ikiwezekana mtusaidie kujenga nyumba moja ya mwalimu katika shule yetu. Mwananchi wa pili akasimama. Msitu huu si wetu kwa sababu walinzi wote wanatoka vijiji vya mbali na hakuna faida tunayopata sisi wananchi tuliopo jirani na msitu hivi. Hivyo tunaomba baadhi ya walinzi watoke katika kijiji chetu. Mwananchi wa tatu naye akasimama, anapendekeza kuundwe kamati ya pamoja ya ulinzi na mazingira. Mwenyekiti, sasa nimkaribishe yule ofisa maliasili ili kujibu hoja zenu. Ofisa maliasili: ndugu zangu wananchi, kwa niaba ya idara ya misitu na maliasili nawashukuru kwa kutoa maoni yenu. Kwanza ninapenda kuahidi kuwa mtashirikiana na serikali ya kijiji kupata vijana wanne wakakamavu wataopata mafunzo ya ulinzi, kisha watapata ajira kwenye msitu wetu. Pili, tukivuna miti tutatoa ploti 300 za kulima kwa muda kabla tujaotesha miti mipya. Tatu, tutapovuna miti tutatoa ajira. Tutapovuna miti tutatoa ajira za muda mfupi kwa vijana wa kijiji hiki. Nne, tutaruhusu akina mama kwenda msituni kuokota kuni kila siku baada ya kupata vibali maalum kutoka katika idara yetu. Mwenyekiti: asanteni sana ofisa maliasili, yote mliotuahidi tutapovuna miti tutatoa ajira za muda mfupi kwa vijana wa kijiji hichi. Yote mliotuahidi, mimi na wanakijiji tunashirikiana kwa pamoja kutunza msitu huu. Tunakutakia kazi njema. Ofisa maliasili, asanteni sana na natakia siku njema na bidii katika utendaji wa taifa. Kwa hiyo hapo kuna zoezi ambalo linatokana baada ya kusoma hii habari. Kuna zoezi ambalo mtu unalifanya baada ya kujifunza hii habari, unalijibu hili zoezi. Hili zoezi linatokana na uelewa katika hii habari. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.